Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali nakuomba subscribe, like, comment na kushare. Na recipe yetu ya leo ni nzuri sana na tamu. Kama uko na viazi na unga wa ngano, basi hii recipe inakufaa na inakuhusu sana, especially kwa wakati huu wa Ramadhan. Nawatakia Ramadhan karimu wa saum makbul. Na mahitaji yetu ya leo, tutahitaji unga wa ngano kikombe kimoja, na pia tutahitaji chumvi kwa sababu ya ladha, unaweza kuweka nusu kijiko cha chai, na tutahitaji mafuta ya uto ama mafuta ya kupikia kijiko kimoja kikubwa. Pia tutahitaji maji thuluthi tatu. Changanya vizuri unga wako na chumvi ili kila kitu kichanganyikane. Utaanza kukanda unga wako mpaka ukiona umeanza kushikana kidogo, utaweka haba soda ama black seeds, utatumia nusu kijiko cha chai. Changanya vizuri kama mnavyoziona hizo hapo zangu, nimechanganya sasa. Kama haupendi usiweke, lakini ukiweka ni bora zaidi, yani ni nzuri huwa. Changanya unga wako. Baada ya unga wako kushikana vizuri, hakikisha uko yani mgumu, usiwe mlaini sana. Ufinike mpaka kwa dakika 10 ama 15. Tuendelee kwa step ya pili. Baada ya kuchemsha viazi vyako, nimetumia viazi vitatu, nimevichemsha mwanzo, alafu sasa na vigrate. Na hakikisha wakati unachemsha viazi vyako umeviweka chumvi ili viweze kupata ladha, manake bila kuweka chumvi basi vitakuwa na ladha. Baada ya kumaliza kugrate viazi vyetu, tutaweka carrot nusu ambayo tumeigrate, na carrot sio lazima, nimeweka tu. Alafu tutaweka kijiko kimoja cha cornflour ama cornstarch na unga wa ngano kijiko kimoja. Kama hauna cornstarch basi weka tu unga wa ngano. Alafu utaweka paprika kama uko nayo, na kama hauna sio lazima. Pia utaweka bizari ya nyembamba ama bizari ya pilau, sorry, yani nusu kijiko cha chai. Na pia utaweka mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi mbichi, pia na kitunguu maji. Na huo mchanganyiko mimi nilitumia ule mchanganyiko wangu wa juzi ambao nilionyesha. Changanya kila kitu kwa pamoja, msisahau kuweka chumvi. Na kama hauna hiyo paste basi unaweza tu kugrate pia kitunguu maji na kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Baada ya kuchanganya kila kitu, hivyo ndio mchanganyiko wetu unafaa uwe. Sasa utapaka mikono mafuta uweze kutengeza madonge kama nitakayotengeza mimi. Unaweza kufanya shape yoyote unayopenda, lakini kwa leo mimi nimefanya hii shape yangu ya oval. Natumai ni oval kama yai vile. Kwa hivyo kama utapenda utafanya kama hii, na kama yani unataka zile za round tu unaweza pia kufanya, hakuna shida. Hakikisha unatengeneza vizuri alafu ukiweka kando mpaka utakapomaliza donge lako la viazi. Na pia hapo mimi niliweka masala kijiko nusu cha chai. Kama haupendi masala usiweke, lakini kama unapenda basi weka. Sasa tutaanza kukata lile donge letu ambalo tulikuwa tumeliweka kando kwa dakika 10 mpaka 15. Utalikata kulingana na size unayopenda, lakini hizo size ambazo ziko hapo ni zile mimi ambazo napenda ama ni kulingana na recipe yangu ya leo. Kwa hivyo hakikisha unakuwa makini katika shape zako. Ukitaka kubwa sana basi ongeza unga ama fanya vipimo mara mbili yake ama hata mara tatu yake. Hakikisha sehemu unayoweka madonge yako umenyunyizia unga ili yasiweze kushika chini. Nimesema unga huu haufai kukandwa sana, unaochanganya tu kiasi, hauna tofauti sana na unga wa sambusa. Kwa hivyo baada ya kufanya madonge yako yote ama baada ya kutengeneza madonge yako yote, unakoroga unga unakuwa mzito kama vile tunafunga sambusa, yani unaweka unga na maji kidogo, unafanya paste but inafaa ikuwe thick, yani nzito nzito, isiwe maji maji. Na hiyo tutatumia kwa ajili ya kufunga kaki zetu. Ishakuwa kaki sasa. Utasukuma kama ninavyosukuma mimi hapo. Hakikisha unasukuma kama oval, isikuwe round, yani usifanye mduara, inafaa ikuwe ndefu lakini kiupande wa kioval, yani kiurefu. Natumai mnanielewa. Na baada ya hapo sio lazima utumie kisu kukata kata, yani kama hivyo nilivyofanya mimi. Unaweza tu kufunga tu kwa mara moja, sio lazima ufanye chochote. Muhimu tu uwe umeifunga vizuri ndani ili viazi vyako visiweze kupata mafuta.
Kuwa makini sana unapoanza kuweka lile donge lako kwenye unga wako. Unafaa mwanzo upake yani ule unga wetu, ule wa kufungia, ule unga tuliokoroga mzito. Unafaa ufanye hivyo, alafu utapaka tena upande wa kulia na pia utapaka kushoto kwa sababu ya kufunga, na tunataka ishike vizuri, hatutaki kubahatisha. Natumai mnanielewa. Kwa hivyo utafunga hivyo, alafu hakikisha unafinya vizuri, na baada ya hapo utapaka huko mwanzo ama huko mbele pia. Alafu utaizungusha vizuri, na baada ya hapo utafanya kama unasokota ama kama unaizungusha huku ukiwa makini, usifanye yani rough rough kama ninavyofanya mimi hapo. Sasa inafaa kuwa hivyo, yani unaizungusha tu chini, nitaonyesha. Inafaa ufanye hivyo, lakini usifanye sana kwa kutumia nguvu, manake zitapasuka. I hope mnanielewa, na kama kuna swali tafadhali niandikie hapo chini kwenye comment section. Na pia kama ni mgeni kwa hii channel usikose kusubscribe please, please, please. Na pia niko TikTok natumia Hadija Sheban, pia niko Instagram natumia Hadija Sheban, Facebook natumia Umu Asma. Tafadhali wapenzi, naomba mnifollow tuweze kujuana zaidi. Asanteni. Na baada ya kumaliza kuzifunga sasa utaziweka kando, ziko tayari kwa kuchomwa. Na mimi nilinyunyizia unga kidogo ndio zisishike chini hapo kwa sahani. Na huko kando hakikisha umeshabandika mafuta yako, na mafuta yanafaa yawe yamepata vizuri, yani yapate vizuri, yasiwe yani baridi baridi. Natumai mnanielewa, na yasiwe yani makali sana, yanafaa yawe tu ya kiasi, lakini yasiwe ya chini. I hope mnanielewa. Na yakishapata mafuta yako utaweka uanze yani kuzivisha kama ninavyofanya mimi hapo, ama kuzipika. Hakikisha uko makini, unazigeuza geuza mpaka rangi utakayoipenda uipate, na usizubae sana, manake ukizubaa basi zitapasuka hapo ndani, kwa sababu tuko na viazi. Natumai hamjasahau hilo. Na hizi hazina tofauti sana na spring rolls, lakini utofauti wake hizi yani za viazi. I hope mnanielewa. Yani zina utofauti kidogo, ni vile tu katika kuzungusha zungusha ndio inabidi jina linakaribiana, lakini hakuna neno. Na hivyo ndivyo zinavyofaa ziwe. Mimi nimependa rangi hiyo. Kama unapenda light zaidi, basi utatoa light, hakuna shida. Na mashallah hizi ni tamu tamu balaa. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na pia hizi inafaa uzile zikiwa moto moto, mimi ndo naona ni tamu zaidi kuliko zikiwa zimepoa, lakini yani ni full flavor, full utamu, kila kitu kiko hapo. Na upande wa sauce yangu mimi nimeweka tomato sauce na nikaongeza na yani masala. Kwa hivyo kama una chili utatumia tu chili ama anything that utakuwa okay nayo. Natumai mnanielewa. Tafadhali kama umependa hii recipe nakuomba uniandikie hapo chini. Thank you so much. Ramadhan Kareem wa Saum Makbul. Bye bye.